Kwa umbali, shughuli katika gereza hili la King'ong'o zinaonekana kuwa za kawaida, lakini humu ndani baadhi ya wafungwa wanalalamikia mateso chungu nzima.
Wewe ni mmoja wa wale wako nje huko King'ong'o?
Yes.
Ehe.
Picha hizi ambazo zilinaswa kwa siri na ambazo hazijathibitishwa zinaonyesha majeraha na maumivu kwa baadhi ya wafungwa. Ni matokeo ya vichapo vya mbwa wanavyopokea kutoka kwa baadhi ya walinzi wa gereza hili.
Na ukishapigwa na uumie, upelekwe hospitali, ile rifaa yako ya hospitali inafichwa, alafu wanakuweka seli pale G block, ndio ukipona unarudishwa kwa kiwanja.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Inafichwa. Yes. Yeah.
Majeruhi hawa ni baadhi ya wale wanaodai kuwa walikosa kutuma pesa kwa walinzi hao. Inadaiwa kwamba walinzi humu ndani hudai pesa kutoka kwa wafungwa kila mara, na ole wako iwapo utakosa kutimiza wajibu huo haramu.
Wakati utakosa pesa atafanya nini?
Wakati atakuja, ukimwambia huna, sasa anaanza kukupiga akisema ati we uko na simu, uko na marufuku na hakuna kitu kama hii.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Je, iwezekanaje kuwa unyama huu umekuwa ukitendeka kwa muda bila ya mamlaka husika kujua? Inasemekana kwamba majeraha yakimzidi mfungwa yeye hufichwa.
Hata ukipigia watu yako simu wakuja wakuone, wakati wamekuja wanaambiwa uyuko hiyo jela,
Yeah. Yes. Hauko kwa hiyo jela.
Umepelekwa jela ingine.
Okay. Yeah.
Jitihada za kumhoji msimamizi wa gereza hili ziligonga mwamba, kwani alidai kuwa mbali. Simu ya kamishna wa magereza nayo haikupokelewa. Kuwepo kwa simu miongoni mwa wafungwa na ufisadi unaoongozwa na wasimamizi wa gereza ni baadhi ya mambo yanayohitaji kuchunguzwa iwapo marekebisho katika idara ya magereza ni jambo linalopewa kipaumbele. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.